Leo kutakuwa na mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup ambapo Simba watacheza dhidi ya Pamba. Kumbuka pia Simba anaingia uwanjani akiwa na kumbukumbu nzuri ya kutoka kushinda ushindi wa mabao mawili kwenye NBC Premier League dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo ambao umechezwa juzi siku ya Jumatano kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa leo pia watakutana na Pamba kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Sasa kuelekea mchezo huo, Simba inaweza kuwakosa wachezaji wake wanne, na ni kwamba tu klabu ya Simba Sport Club wanakipiga na Pamba katika mchezo wa robo kumradhi, robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Yaani ni kwamba wanaelekea kutafuta mshindi nani ataingia kwenye hatua ya nusu fainali. Kama pale mwanzo kidogo nilikosea, lakini ni kwamba Simba leo watacheza na Pamba katika mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ama FA. Katika mchezo huo itawakosa Clatous Chama, Sadio Kanoute, Tadeo Lwanga ambao ni majeruhi pamoja na Bernard Morrison ambaye ameagwa na timu hiyo. Simba itakuwa ikisaka taji la tatu mfululizo la mashindano hayo baada ya kufanya hivyo msimu uliopita na ule wa 2019-20, na kihistoria ndiyo timu iliyotoa ubingwa wa mashindano hayo mara nyingi tangu yalipoanzishwa hapa yaliporudishwa upya msimu wa mwaka 2015 2016. Kwa hizo ndo taarifa ambazo zipo kuelekea mchezo huo wa Simba dhidi ya Pamba. Hii ni Talent TV. Talent TV, asante wewe ambaye ungana na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi tunakomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV, kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Tunahakikisha kila kitu unakuwa unakipata hapa. Kubwa zaidi ni kuachia comment pia tufahamu unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Asante na nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Chao.